Ikiwa ni bado mchakato unaendelea wa Simba kutumia uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, taarifa za awali klabu ya Simba walikubaliana kwenda kutumia uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, lakini taarifa kutoka bodi ya ligi TPLB wameweza kutoa taarifa kwamba uwanja wa Morogoro bado vigezo havijakaa sawa kuendelea kwa klabu ya Simba kutumia uwanja huo wa Jamhuri Morogoro. Na taarifa kutoka TPLB imeeleza ya kwamba Simba wamechaguliwa uwanja wa kwenda kuutumia Azam Complex kwa ajili ya kutumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini taarifa zilizokuwa chini ya kapeti zinaeleza kwamba Simba wameweza kugomea uwanja huo wa Azam Complex, hali ya kuwa wao hawaridhishwi kabisa kwenda kuzicheza mechi zao katika dimba hilo la Azam Complex. Na taarifa za ndani zikieleza kuhusiana na Simba wao kuweka mgomo na kuto kuhitaji kutumia uwanja wa Azam Complex, na zipo taarifa Simba zinaeleza kwamba wapo katika mchakato wa kwenda kupeleka maombi uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, kwani uwanja ambao wao wameamini ya kwamba ni bora kwenda kutumia uwanja wa Mkwakwani kuliko kwenda kutumia uwanja wa Azam Complex, hali ya kuwa timu tatu za ligi kuu Tanzania bara zisizopungua timu tano ambao wote hao wanaotumia uwanja huo wa Azam Complex. Timu ya kwanza ni Dar es Salaam Young African pamoja na wenyeji wenyewe Azam Football Club, na wanaofuata ni Simba Sports Club, lakini vile KMC nao pia wanaendelea kutumia uwanja wa Azam Complex. Lakini mbali na hivyo JKT Tanzania nao pia walikuwa wanaotumia uwanja huo, lakini Simba wamesema kwamba tunashukuru kwa maamrisho ya bodi ya ligi, kwa maana kwamba kutuondoa huku katika uwanja wa Jamhuri na kutuchagulia uwanja. Lakini Simba wao msimamo wao wanasema kwamba bado mchakato wa kuendelea kutafuta uwanja ambao wao wataufanya uwanja wao wa nyumbani bado unaendelea, lakini zipo taarifa zinazoeleza uwanja wa Mkwakwani upo katika mbioni ama makubaliano ya mwisho, kwa maana kwamba klabu ya Simba kwenda kutumia uwanja wa Mkwakwani. Tusubiri na tungoje kuona ya uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini taarifa zilizokuwa chini ya kapeti zinaeleza kwamba Simba wameweza kugomea uwanja huo wa Azam Complex, hali ya kuwa wao hawaridhishwi kabisa kwenda kuzicheza mechi zao katika dimba hilo la Azam Complex. Na taarifa za ndani zikieleza kuhusiana na Simba wao kuweka mgomo na kuto kuhitaji kutumia uwanja wa Azam Complex, na zipo taarifa Simba zinaeleza kwamba wapo katika mchakato wa kwenda kupeleka maombi uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga, kwani uwanja ambao wao wameamini ya kwamba ni bora kwenda kutumia uwanja wa Mkwakwani kuliko kwenda kutumia uwanja wa Azam Complex, hali ya kuwa timu tatu za ligi kuu Tanzania bara zisizopungua timu tano ambao wote hao wanaotumia uwanja huo wa Azam Complex. Timu ya kwanza ni Dar es Salaam Young African pamoja na wenyeji wenyewe Azam Football Club, na wanaofuata ni Simba Sports Club, lakini vile KMC nao pia wanaendelea kutumia uwanja wa Azam Complex. Lakini mbali na hivyo JKT Tanzania nao pia walikuwa wanaotumia uwanja huo, lakini Simba wamesema kwamba tunashukuru kwa maamrisho ya bodi ya ligi, kwa maana kwamba kutuondoa huku katika uwanja wa Jamhuri na kutuchagulia uwanja. Lakini Simba wao msimamo wao wanasema kwamba bado mchakato wa kuendelea kutafuta uwanja ambao wao wataufanya uwanja wao wa nyumbani bado unaendelea, lakini zipo taarifa zinazoeleza uwanja wa Mkwakwani upo katika mbioni ama makubaliano ya mwisho, kwa maana kwamba klabu ya Simba kwenda kutumia uwanja wa Mkwakwani. Tusubiri na tungoje kuona.
Simba siku za hivi karibuni watashuka tena dimbani kuendeleza mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ya Tanzania. Sasa Simba wataenda kutumia uwanja gani? Tusubiri na tungoje kuona. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.